Have mercy, nishagundua furaha yangu ni wewe. Kule ni.
Bana, kupitia ukurasa wake Harmonize katika siku ya leo basi ameshare tena ngoma nyingine ambayo ni video kabisa. Hajataka kuachia audio, ametaka kuachia kabisa video ili mashabiki wenyewe ndio waamue. Humo ndani amemshirikisha Abigail Chams. E bana, nikwambie tu siri moja. Ameandika kwamba Valentine is here. Don't let this season pass without adding this to your playlist. Yani usije ukaiacha hii season ya Valentine iweze kupita bila kuongeza nyimbo hii kwenye playlist yako. Huku ndani ya Abigail Chams anaonekana kwamba ni mwanamke ambaye ana furaha sana, na ipo wazi kwamba furaha ndio nyimbo ambayo basi Harmonize ameita hivyo, na anasema kwamba will be yours tonight, itaenda kuwa ya kwenu usiku huu. E bana, hii ni moja kati ya ngoma kali sana. Watu wamependezwa kupitia ngoma hii na wanasema kwamba huyu ndio Harmonize tunayemtaka, ndio Harmonize tunayemjua, ndio Harmonize ambaye aliandika Single Again, ndio Harmonize ambaye ameweza kualiza watu wengi sana katika show, ndio Harmonize yule ambaye alikuwa akiimba, mashabiki wanazidi kububujika katika show zake huku wakiwepo wanafurika kila kona. E bana, nikwambie siri moja, katika nchi ambayo ina wasanii ambao basi wanajituma, basi Tanzania pia ni nchi ambayo ina wasanii wanaojituma. Tukiachana na Nigeria kwamba wanajituma cha kutosha, basi pia Tanzania kuna wasanii ambao wanajituma. Harmonize huwezi kuacha kumtaja, Rayvanny Vanny Boy huwezi kuacha kumtaja, Diamond Platnumz ndo siseme, Ali Kiba, Ali Saleh Kiba ni moja kati ya wasanii ambao wanasifika sana. Ila kwa Harmonize basi sasa hivi basi amezidi kuonyesha nini ambacho anaweza kukifanya, na mashabiki zake basi wazidi kufurahishwa na mziki wake huu ambao ameuonyesha katika jamii. Jamii inahitaji wasanii kama hawa ambao wanaweza kubadilika badilika kila mara, wanaweza kubadilika kulingana na soko linavyohitaji, kwa sababu soko hili la hivi sasa basi linahitaji wasanii ambao wamechangamka sana, ambao wanaweza kuandika ngoma vizuri, wenye melody kali, wenye uwezo wa kuchagua maproducer ambao wana uwezo mkubwa, beats ziweze kwenda international, ngoma ziweze kufika international. Mfano kama wakina S2 Kids, mfano kama kina Kimambo on the beat, wasanii wameweza basi kuwachagua na mwisho wa siku basi wakaanza kufikisha ngoma zao katika level za kimataifa. Sitakuwa na zaidi kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.